Naam, asante sana mpenzi mtazamaji wa KDC Online TV. Siku ya leo bwana, tuko ndani ya kijiji cha Ntendo, nje kidogo na manispaa ya Sumbawanga, nje kidogo na mji wa Sumbawanga, lakini pia kubwa zaidi tumekutana na babu ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia itakushangaza sana kwa umri wake na jinsi the way anavyoimba nyimbo za Injili, na tukaona si vibaya sisi kama KDC kuweza kumtembelea katika kaya yake na kuifahamu familia yake na kufahamu mengi zaidi kutoka kwake. Naam, tayari hapa tuko na babu ambaye pia sasa tumekueleza kwamba ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na yupo hapa katika kijiji cha Ntendo, na of course pia lengo kubwa ni kufahamu mengi zaidi. Kama unavyoona bwana, umri wake babu na kitu anachokifanya ni kitu kikubwa sana. Yes, babu, shikamoo.
Marahaba baba.
Ndio, kwanza hongera kwa kazi ya Mungu.
Namshukuru Mungu.
Ndio, unaweza ukaniambia babu, hadi sasa unazo nyimbo ngapi labda babu?
Nina nyimbo 5.
Nyimbo 5. Labda huduma hii ya uimbaji wa nyimbo za Injili una muda gani toka umeanza?
Nimeanza mwaka 2017.
Mwaka 2017. Ni kitu gani kilichokuvutia sasa kuona kwamba hapa ngoja nimtumikie Mungu kwa njia ya uimbaji wa nyimbo za Injili?
Baada ya Yesu kuniokoa, kwa kweli nikaona ni jambo jema, amenitoa katika vindimbwi vya maji, nikaona bora nimtumikie hata kwa njia ya uimbaji.
Kidogo unaweza ukaniambia hata kidogo tu kutoka kwenye ule wimbo japo nisikilize.
Jehova wewe ni Mungu, Jehova wewe ni Mungu, maishani mwangu wewe ni Mungu.
Asante sana Jehova, wewe ni Mungu. Bwana, asante sana babu. Lakini pia ni jambo kubwa sana la kumpendeza Mungu babu kama huyu kuhakikisha na mtumikia Mungu. Sasa inakuwaje mimi na wewe ambao bado ni vijana tunaachaje kumtumikia Mungu? Lakini kubwa zaidi ni kwamba babu, familia yako inakusaidiaje kuhakikisha kazi zako hizi, huduma ya uimbaji inasonga mbele? Familia yako inakusaidiaje?
Familia yangu kwa kweli hata kwenye shughuli za kimwili za mkono wanasevu sana. Ndio maana mpaka nimefikia hatua ya kuweza kujiingiza kwenye uimbaji.